Mvulana wa miaka 14 aliyepigwa risasi 11 za mpira na maafisa wa usalama kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha jijini Nakuru anaendelea kuhangaika na maumivu. Licha ya kuondolewa hospitalini siku 5 zilizopita, kijana huyo amesalia na risasi 5 mwilini. Na kama Maryanne Nyambura anavyotuarifu, familia ya mwanafunzi huyo wa kidato cha kwanza imeachwa na mzigo wa kumtibu kijana huyo baada ya madaktari kueleza kwamba hatari ya kutoa risasi zilizoko.
Kijiji cha Bondeni, kitongoji duni Nakuru Mashariki. Ni nyumbani kwa Caroline Chepkoech. Jumapili asubuhi na Chepkoech anashughulikia mwanawe aliyeripotiwa kupigwa risasi 11 za mpira kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha tarehe 27 mwezi uliopita. Kijana huyo alitoka hospitalini siku 5 zilizopita.
Ana maumivu. But saa zingine hata usiku anaamka anakaa chini anaanza tu kuita Gai. Gai, namuuliza ni nini? Ananiambia anasikia uchungu. Namwambia tu avumilie, kwenye Mungu amemtoa ndio mbali. Juu hizo vinonda bado ni mbichi. Ni fresh kabisa, ikifunguliwa hivi utafikiria ni kitu ya saa hiyo.
Kisa hiki cha mwanafunzi huyu ni kile cha kujipata kwenye mzozano, kwani alifika jijini Nakuru kumtafutia mama dawa, ndipo maandamano yakageuka na kuwa yenye vurugu.
Mimi nilikuwa hapo kwa chemistry, nikalala karibu na chemistry, nikalala chini, ndo wapo wakapata njia kunipiga hizo risasi. Kwa gari hata si ya askari, walikuwa tu kwa gari, walikuja tu wakaanza tu kushoot watu. Aliponishoot, alinishoot alafu akaniambia amka uende nyumbani.
Matukio ya tarehe 27 yameiwacha familia hii ikiwa na mzigo. Mwana wao amesalia na risasi 5 za mpira mwilini baada ya madaktari kuhofia kuwa upasuaji utamletea madhara zaidi.
Hizo shimo ukizihesabu zilikuwa shimo 10 za mgongo, ukiweka hii yenye ilipita ya mdomo, zote zikawa 11, lakini ya nyuma ndio ilikuwa sana 10. Saa daktari wa medical yenye walitoa mmoja, siku zingine 5 na anastahili aende theater.
Kijana huyo anahitaji 300 kila siku kutibu na kuosha majeraha pamoja na dawa za kupunguza uchungu. Mwanafunzi huyu wa kidato cha kwanza hawezi rejea shuleni hadi pale atakapopona.
So naona kama hii wiki hakuna darasa yenye ameenda, so bado hata masomo inampita. Na si kitu nitasema ati Monday ataenda shule, haizi andika juu ni mkono ya right, zililalia mkono moja zote. So hata kuchukua kitu kupeleka kwa mdomo na hiyo mkono anatumia left ni kazi ngumu.
Familia hii ina matumaini kuwa Wasamaria wema watawasaidia baada ya serikali kutangaza kuwa watatoa msaada kwa familia za waathiriwa waliopigwa risasi kwenye maandamano. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.